Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'ami dhahirati wa batina wa qadima wa hadith. Wassalatu wassalam ala nabii wa rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akrim bihim waritha mawrutha tara nafitha. Alhamdulillah alwahid alqahar alaziz alghaffar muqawi layla lan nahar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Ismi, jina langu Sharif Nurdin Idi Hassan Kibwana, Chapta Kiada, chini ya usimamizi wa Almarkaz Salihin Islamic Foundation, Al-Sheikh Al-Ulama Al-Habib Darwesh Idi Hassan Kibwana wa Ustadh Faki Abdallah wa Ummi Al-Madaris na mama yetu mlezi Aisha Hashim Mzirai. Wakaftu amamakum, msimama mbele yenu, an akra ilaikum mada kama yali, kuwasomea mada kama ifuatavyo. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab alam yaj'al lahu iwaja. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu ambaye amemteremsha mja wake iko kitabu na wala akifanya kimepinda. Qayyiman liyundhira ba'dan shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Kilicho sawasawa kiongoze wale ambao wanatoka katika mstari wa Mwenyezi Mungu na kurudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu. Makithina fi abada, watakao humo milele. Wayundhila alladhina qalu takadhallahu walada, na wale ambao wanaosema Mwenyezi Mungu ana mtoto au mwana. Malakum bihim min ilmin wala abahim kabla takharuj min afwahihim inni yaquluna illa kadhiba, na wale ambao baba zao hawana elimu isipokuwa kaa sehemu na kusengenya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtu akipita kumnyoshea vidole, mamona yule, mamona yule, sio hivi na hivi. Mwenyezi Mungu akasema tena, hakuna maneno mazuri anayapenda. Maneno yake manne Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda. Maneno hayo ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu asema tena, hakuna tena kitu kikubwa ambacho anakipenda kingine isipokuwa dua. Mwenyezi Mungu akasema, adua huwa ibada, dua nayo ni ibada. Adua moko ni ibada, dua ni ubongo wa ibada. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuhusia tufanye ibada. Basi na mama zangu, baba zangu, basi tuendelee kufanya ibada. Mwenyezi Mungu atakuwa na sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Huyo alikuwa Sharifu bin Nurdin, anatuhusia sana tufanye ibada, lakini hivi sasa wanadamu tumezidi sana kutafuta maisha.